Kwa majina naitwa Said Khalif and it is time of youth. Wanaelewa? And kulikuwa na shida mingi sana ya my youth. Serikali ya already mimi hapa kulikuwa last time nilikuwa hapa na niliongea juu ya wasanii vile walikuwa wameteswa. Kenya, serikali ya Kenya most of them wanatesa vijana. Industry ya music iliangushwa chini na wakabeba industry ya music ya Tanzania. Tukawacha hivyo. Mzee Kibaki alituachia kazi kwa vijana. Hiyo kazi kwa vijana pia iliangushwa. Mabodaboda mingi siku hizi hata taxi zinachukuliwa na bodaboda size almost ni 180,000 ama 200 kuelekea juu. Yeye na Probox ni same siku hizi. Sasa tena vijana walienda kwa online. Kama mtu kama Obinna Show, na kuna vijana wengi sana. Si mnanielewa?
Yes.
Sasa pia mkifunga huyu na kuna wengine ma YouTube pia mkifunga au mavijana wataingia mtaani. Hakuna njia itapitika, watakuwa jambazi. Wengine wataingia makundi zingine wanafanya uhalifu. Sasa tungesema Obinna Show, huyu jamaa awachiliwe YouTube yake na asisumbuliwe na badala ya kumtafutia serikali kazi mavijana, sasa wameanza vita na mavijana. Na mnajua 75% Kenya population ni mayouth.
Yes.
Mkianza kubishana na mavijana hamtaingia kwa serikali, na hii serikali inakuja itakuwa serikali ya vijana na president wetu atakuwa ni Babu Owino.
Mutaumia. Yes. Makofi, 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 makofi.
Unaelewa? Si mnajua Babu Owino vile alisaidia during the COVID-19. Vijana walipita KCSE na wakapita KCPE. Na alikuwa ni yeye peke yake alikuwa anawasaidia, alikuwa anafundisha kwa online. Hakuna serikali yenye alikuwa amejituma, ni yeye ndiye alijituma na akawasaidia vijana na wanafunzi. Na tunashukuru, tunasema Babu Owino umesaidia Wakenya wote, si hata Embakasi peke yake. Pia tunasema hivi, Obinna and Show, huyu jamaa kama hatapata haki yake, tutaenda kwa street maandamano. Kama ni kukufa tutakufa na yeye.
Yes.
Si ndivyo?
Ilivyo.
Obinna power.
Power.
Obinna power.
Power.
Obinna power.
Power.
Thank you so much.
Thank you.